Picha yetu inaanzia katika jiko. Bwana, kuna mchizi yuko hapa anaitwa Joseph Mwamba, ameajiriwa humo ndani kama mpishi, alafu ni mfanyakazi wa ndani. Lakini wakati anaendelea kufanya haya, bwana, kuna mtu anaingia katika nyumba hii, ameweza kufungua mlango, lakini alipofika hapa kuna picha fulani akaiangalia, alafu anapita hapa anamkuta mchizi yuko biza kweli kweli. Mwamba anageuka kama kuna kitu fulani hivi amekihisi, lakini mchizi alikuwa tayari ameshasepa. Huku ndani kuna bosi wake anaitwa Madam Lina, yuko anaongea na simu. Bwana, ghafla yule mchizi akaja kumvamia Mwamba. Hapa nasikia sauti, ikabidi atoke haraka aje kutoa msaada hapa. Alipofika kampiga. Bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto. Bosi Edi alikuwa anaota. Sijui ndoto hii inamaanisha nini. Wacha tuone. Mchizi Joseph yuko hapa, ameandaa zake chakula, madam anakuja, ambia chakula tayari please, naomba basi uketi chini walau uweze kula. Nimeandaa kitu kizuri sana kwa ajili yako, umekiona? Dada akasema hapana, mimi naenda zangu kazini, nimechelewa. Akasema jamani, haujala bosi, unatakiwa ule upate nguvu. Akasema sawa, nitakula nikirudi, lakini kwa sasa naomba niweze kuondoka. Akaondoka, lakini huku kuna mchizi huyu hapa anaitwa Eliki Mwamba amerudi hapa, anamuita mke wake, anamfokea kweli kweli, anasema fanya vitu gani pale? Akasema jamani, sijafanya usafi kwa sababu nilikuwa nimetoka. Akasema unasemaje hivi, mara ngapi nimeukataza kutoka humu ndani bila ruhusa? Akasema jamani, nilienda kuwaona rafiki zangu, sasa nimerudi nafanya usafi. Akasema ona akili timamu, ina maana hao marafiki zako ndio utoke bila kuniaga? Bwana kamwesha kofi. Kilichofuata hapa ni ngumi juu ya ngumi, ni hatari. Lakini leo mchizi yuko hapa jioni, kile chakula ambacho amemwekea bosi wake ajala kabisa. Akaona huyu bosi hayuko sawa, akamfuata chumbani, anamuuliza je, kuna tatizo? Dada anasema ndio, nimetulia hapa. Akasema sawa, umetulia, lakini mbona haujala chakula? Dada akasema nimechoka, labda unimasaji miguu kwanza, alafu ndipo niende kula hiko chakula ambacho amenipikia. Bwana mchizi anapewa mitihani, akaona haina shida kwa kuwa ni bosi wangu, akawa anamkanda miguu, akamwambia nimekamilisha zoezi, je tayari? Akasema no, bado huu mguu mwingine, hebu rekebishe vizuri. Lakini madam akawa anamwangalia mchizi kwa jicho la matamanio kweli kweli. Baadaye akakubali kwenda kukaa katika meza hii hapa, ili mradi aweze kupata chakula ambazo mchizi amekiandaa. Chakula ni kitamu kweli kweli. Leo madam bosi akala, lakini huku bwana, ugomvi unaendelea kati ya Eric na mpenzi wake Sofia. Anamlaumu ya kwamba anachelewa kurudi nyumbani, yeye ni mwanamke, kwa nini atimizi wajibu wake? Dada anasema lazima nitoke nitembelee marafiki zangu. Akasema sawa, kama unawathamini marafiki zako kuliko mimi, naomba utoke nyumbani kwangu. Bwana akamfukuza. Hey, dada anarudi hapa anapiga kelele, mpenzi wake amsamehe, lakini wapi. Tukirudi huku leo, madam bosi anarudi amelewa kweli kweli. Bwana Joseph ikabidi aende kumpokea hapa. Dada anaongea vitu ambavyo havieleweki, lakini mwisho wa siku anaomba apelekwe chumbani. Jamani, hata kutembea ni kazi, alafu mchizi anabeba mzigo kama huu. Dada alipompeleka kitandani akajilaza kama hivi. Bwana Joseph ana moyo. Hey, kamleta kitandani alafu hata kumgusa hajamgusa. Asubuhi dada anakuja kuamka, kichwa kinamuma fulani hivi kutokana na pombe ambazo amezipiga. Basi mchizi anakuja hapa, ni asubuhi, asema ina maana wewe ndio umenisaidia nimeweza kufika hapa kitandani. Akasema ndio, ulikuja ukiwa hujielewi kabisa, kwa hivyo nikakuleta hapa kitandani na nikakusaidia kila kitu. Je, uko salama? Dada akafurahia sana hii, akasema asante kwa yote ambayo nafanya, kiukweli umekuwa ni msaada zaidi katika maisha yangu. Mchizi akaona mambo yasiwe mengi, lakini leo yule bibie amekuja kwa dada yake ambaye ni Madam Lina. Anasema kiukweli yule mwanamume nimemchoka, kila siku amekuwa ni mtu wa kunipiga na vitu kama hivyo. Akasema sikia, usije ukambembeleza mwanamume katika maisha yako. Akasema ndio hivyo, yani kila siku kosa dogo tu yanakuwa ananipiga. Basi lakini leo Joseph yuko katika mazingira haya hapa, alafu kuna mchizi anatoka katika gari anaitwa Johnny. Akamwambia sikia, unatakiwa ufanye kile ambacho nimekuelekeza. Kwa nini unapoteza muda hadi sasa hujanipatia mrejesho? Mchizi kabidi ajitetee, akamwambia nitafanya vile ambavyo wewe unahitaji kwa sababu najua nini kinaendelea. Akasema sawa, sikiliza, hili ni onyo la mwisho, unahitaji unipatie taarifa zote kuhusu Madam Boss Lina, umenielewa? Na kama utafanya hivyo familia yako nitaiteketeza. Bwana mchizi anahitaji taarifa kutoka kwa Madam Lina. Je, taarifa za namna gani? Wacha tuone. Madam Lina yuko zake ndani hapa, Anasikiliza somo kuhusu masuala ya ujauzito. Kuna daktari anaeleza kwamba unaweza ukashika mimba bila hata ya kufanya mapenzi na mwanamume. Kinachohitajika tu ni mbegu zake. Kwa hivyo kama una tatizo hili unaweza ukamuona mtaalamu alafu akakufanyia hiyo huduma na mimba ukapata. Mchizi alikuja hapa akasikiliza kila kitu ambacho bibi alikuwa anatazama. Baadaye dada akakaa na mdogo wake akisema, ina maana dada unahitaji ushike mimba? Akasema ndiyo, nataka nishike mimba, lakini sitaki nifanye mapenzi na mwanamume kwa sababu nawachukia sana. Kidogo Joseph akaja hapa. Wakati Joseph anamimina kinywaji, bwana yule mchizi Eric amefika. Alipofika hapa akasema, we, nimefuata mke wangu. Dada yake akasimama akasema, we, inakuwaje umchukue mtu? Akasema nimekuja kumfuata huyu kwa sababu mimi bado nampenda, haiwezekani akakimbia nyumbani kwangu. Akasema sawa, lakini muombe, huwezi ukamlazimisha. Akasema sikia, huyu sio wa kumlazimisha. Bwana, ila nataka kumbeba. Mwamba akachukua chupa akasema sawa, mnanitisha si ndio? Sasa wewe utarudi mwenyewe. Du bwana, haya mapenzi hey, ni ya kufosi kweli kweli. Leo madam akaenda kwa nesi huyu hapa akisema vipimo vyote viko sawa, kwa hivyo anatakiwa usaini karatasi pindi atakapopatikana mtu wa kuweza kudonate mbegu, basi mbegu hizo tutakuwekea wewe na moja kwa moja mimba itaingia. Bwana, hii inaitwa sperm donation, yaani unaweza kubeba mimba bila hata ya kufanya mapenzi. Ni huduma ya kawaida na inapatikana katika mahospitali makubwa. Ni hatari, lakini leo Madam Nesi wakati yuko hapa, yule mchezi John amekuja hapa akisema, samahani, je, naweza nikakupatia lifti? Dada akawa anagoma akasema naenda hapo tu karibu. Akasema hapana, mimi nimependa walau uingie katika gari yangu niweze kupeleka please, kama inawezekana basi twende nikupatie lifti. Dada akaona haina shida, kwa kuwa ni mtu mwema, basi ngoja niingie. Akaingia katika gari, lakini je, mwamba ana nia njema? Wacha tuone. Alipoingia katika gari, bwana ajabu, akamweka kitambaa ambacho kina sumu. Dada anakuja kuamka, yuko katika chumba tofauti kabisa na kule ambako alikuwa anaelekea. Alafu mwisho wa siku ameshatumika kingono. Akaambia, sikia, utafanya kile ambacho mimi nakihitaji. Dada anauliza, unahitaji kitu gani? Akasema, sikia, kwanza fahamu ya kwamba tumefanya mapenzi, alafu nimekurekodi kila kitu, kwa hivyo hizi video naweza nikazituma. Si umeona? Umeona hapa eh? Kwa hivyo kila kitu kiko hapa. Dada anasema, jamani, hebu niambie basi unahitaji nini? Akasema, ninachohitaji ni kwamba mimi nataka mbegu zangu apewe yule ambaye unamhudumia. Hii ikoje? Bwana, baadaye wakafika hospitali. Dada anamuuliza, lakini hujapima, unatakiwa sasa upime ili mradi hizo mbegu zako ndipo tuweze kuziuza. Akasema, sikia, mimi ni mzima wa kiafya, alafu hizi mbegu nahitaji umpatie huyo anayeitwa Lina ambaye ni mteja wako, umenielewa? Dada akasema basi sawa, lakini vipimo ni lazima. Chiza akasema, sikia, fanya kile ambacho mimi nakwambia, nje ya hapo nitasambaza video zako za ngono. Bwana, hii ni hatari, ni hatari kweli kweli. Leo dada yuko zake hapa anaongea na mdogo wake, amefurahi kweli kweli kwamba ile njia ambayo alikuwa akifikiria siku zote inaenda kutimia. Anasema yani nina furaha ya kwamba tayari nimeshakamilisha usajili, kwa hivyo nitaenda kuwekewa mbegu ili mradi niweze kushika mimba. Ni hatari, lakini kuna hodi inagongwa. Mara baada ya kugongwa hodi hii, anayeingia ni yule mchizi anaitwa Eric. Alipoingia hapa akauliza, we, ina maana umemfuatilia tena mdogo wangu? Mdogo wangu anasema kutaki kwa sababu unampiga sana, kwa nini unalazimisha? Lakini ajabu Bibi Sofia anasema mimi nitaenda na mume wangu, please dada, naomba leo niende kwa mume wangu sababu hata mimi bado ninampenda. Yani mapenzi ni upumbavu kabisa. Dada akasirika, akaona kama upo tayari kwenda kuendelea kupata mateso basi nenda. Ikabidi awafukuze tu, maana anamtetea mtu ambaye yeye mwenyewe hahitaji kutetewa. Lakini wiki moja baadaye hali inarudia ile ile, yani dada anarudi nyumbani kwa mchizi muda wowote ule ambao yeye anahitaji, alafu mwamba anampenda kichizi na kumwacha hawezi. Bwana, hii ni hatari. Lakini miezi 8 baadaye dada aliweza kushika ujauzito, na mara baada ya kushika ujauzito huu basi amekuwa ni mtu wa kumdekea sana kijana wake wa kazi ambaye ni Joseph.
Leo anamwambia nahitaji nikae chini uweze kwenye massage kidogo, alafu unipeleke chumbani kwangu, na kuanzia sasa nahitaji uwe karibu zaidi na mimi, wala sitaki uende kwenu, sijui ukatembelee vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuongeza mshahara. Chizi akamtazama akamwambia sawa, haina shida, mimi niko tayari kwa yote. Akambeba kama hivi na mwisho siku anaenda kumweka chini. Yani amtriti kama mume wake, hali ya kuwa ni kijana wa kazi. Bwana, hii ni hatari. Basi bwana, ikabidi mchizi akubali yote, na mwisho siku anabeba jukumu la kumtunza huyu mrembo. Lakini leo anashangaa dada amevaa nguo za upishi alafu anaingia jikoni. Namuuliza hii ikoje? Haustahili kuwa huku, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako please. Akasema no, leo niko hapa kwa ajili ya kukusaidia kupika, walao niweze kufanya vitu fulani. Lakini wakati anafanya akawa anacheza cheza hivi. Chizi akatazama mzigo akasema hebu nenda akapumzike basi, alafu baadaye tule. Walipoketi dada anahitaji kulishwa, anasema mimba inahitaji hivyo. Bwana mchizi anateseka kweli kweli, anabeba jukumu kama baba, lakini yeye ni kijana tu wa kazi. Ndio hivyo, mimba imetokea kumpenda, lakini katika kula wakawa wanalishana. Leo ni usiku, mchizi ametulia zake hapa amelala. Dada usingizi amekosa, anakuja kumwamsha hapa Joshua. Bwana mchizi anakuja kuamka, ikabidi amuulize, hebu niambie madam kuna nini? Akasema jamani, nimechoka kulala peke yangu huko ndani, naona uvivu, please twende tukalale wote. Akasema jamani, mimi stahili kuwa huko. Akasema no, wewe unastahili, tunalala tu, hatufanyi kitu chochote, please twende basi, tuende tukalale. Mwamba akaona kwa kuwa ni kibarua nisije nikaharibu kazi yangu, basi akaenda kulala. Lakini leo yule mchizi anakuja tena kwa mara nyingine. Dada anamuuliza amefuata kitu gani? Anasema nimekuja hapa kwa sababu mke wangu ni wiki sasa hayupo nyumbani kwangu, alafu nikipiga simu hapokei. Akasema sikia, mimi na wewe tumeshamalizana. Akasema nimekuja hapa kupata msaada. Akasema no, sina msaada yoyote. Akasema please, naomba unisaidie, yule ni mdogo wako. Akasema sikia, wewe na mke wako wote ni wapumbavu, naomba utoke katika nyumba yangu. Ndio hivyo, wakati mwingine kuamulia mapenzi ni upumbavu. Lakini leo mchizi wakati yuko hapa, kuna sauti za kelele anazisikia. Ni nani? Ni madam. Miezi 9 imefika, uchungu umemkamata. Mchizi anafika hapa, dada anapiga kelele kweli kweli. Basi ikabidi afanye mpango kumpeleka hospitali. Baada ya kwenda hospitali, aliweza kufanikiwa kuzaa mtoto wa kike huyo hapa, mtoto mzuri kweli kweli. Lakini leo wakati yuko hapa na mama yake, kuna mgeni anafika. Anayefika hapa ni John. Kabidi dada amuulize, we umefuata kitu gani katika nyumba yangu? Akasema nimekuja hapa kumuona binti yangu, yaani yule mtoto ambaye umemzaa wewe. Dada akasema we sikia, huyu mtoto hakuhusu, je ni mtoto wako kivipi? Akasema sikia, huyu mtoto hapa nimechangia mbegu zangu. Akasema sikia, ebu acha ukichaa. Ikabidi kuna binti wa kazi aje hapa kumchukua mtoto. Akamwambia sikia, huyu mtoto ni damu yangu. Akasema damu yako? Damu yako kivipi? Akasema hizo mbegu ulizonunua ni za kwangu mimi, nilimpatia yule pale nesi ili mradi aweze kuweka kwako, kwa hivyo hii ni damu yangu. Akasema unasemaje? Wana kidogo nesi akaingia. Alipoingia dada akasema hebu niambie, hii ni kweli? Akasema sikia, huyu ni pumbavu na wala mtoto sio wa kwake. Ni kweli alilazimisha eti mbegu zake nikuwekee wewe, na akatengeneza video za ngono ili mradi kunitisha, lakini huyu mtoto sio wa kwake, mtoto ni wa mtu mwingine. Mchizi akasema we, hebu sema ukweli, mimi ndio nilikupatia mbegu ili mradi uweze kumpa huyu. Akasema hapana, mbegu alitoa kijana mwingine kabisa, na wewe nilikutegea mtego ili mradi uweze kunaswa kwa makosa yote ambayo umeyafanya, kwa sababu ulinipiga picha za utupu. Mchizi anataka kumpiga bwana kidogo askari wanafika hapa. Walipofika akasema mister, uko chini ya ulinzi kwa makosa ambayo umefanya, kwa hivyo kuanzia sasa utaenda jela. Bwana mchizi analalamika kweli kweli, lakini malalamiko yake hayakubadilisha kitu chochote. Njiani anakutana na dogo ambaye alikuwa anamtisha kila siku kwamba ampatie taarifa za bosi wake Madam Lina. Dada alipoingia ndani akasema, jamani, huyu mtu alikuwa ni mpenzi wangu, ilikuwaje? Bwana, kumbe Madam Lina alikuwa na penzi zito na huyu mchizi hapa anaitwa John, na walipendana sana sana sana, lakini nini kilitokea hadi wakawa maadui? Siku moja Mchizi alikuwa yuko hapa, dada anakuja amekasirika kweli kweli. Mwamba ikabidi asimame, akasema we, kwa nini umeenda kuiba pesa katika akaunti yangu? Akasema jamani, pesa kiasi gani? Mbona unanisingizia? Mimi sijaiba pesa zozote. Hebu niambie, kwani kuchukua shilingi milioni 5 katika akaunti yako na tatizo? Akasema wewe una akili timamu? Yaani unaenda kuchukua pesa ambayo ni ya biashara katika akaunti yangu ya benki, hivi una nia gani? Sasa sikia, kuanzia sasa sikuhitaji. Bwana mchizi akawa haamini. Dada akaenda kuita mlinzi, akamwambia sikia, nenda kamtoe huyu mtu kuanzia sasa, sitaki aonekane humu ndani. Bwana mlinzi akamwambia lazima utoke nje ya hapo, mazito yatakukuta. Mwamba akatoka. Ndipo hapa ugomvi wao na uadui ulipoanza. Watu wamechoka, wakawa wanajiuliza sasa maisha yatakuwaje? Wote wanajiuliza kama yeye alikuwa amepeleka mbegu zake, je, hii ni kweli? Lakini huku Madam Sofia anasemwa anahitaji kuondoka, asema leo sihitaji kitu chochote, nataka tuvunje haya mahusiano niondoke. Bwana mchizi akaenda kupiga goti, akamwambia sikia, mimi najua tunaishi kama wapenzi, sasa nitaenda kwenu ili mradi niweze kukuoa na ikiwezekana uwe mke wangu wa ndoa. Pengine haya yote yanatokea kwa sababu sijakuoa. Please, mimi bado nakupenda, naomba usiondoke mpenzi wangu. Mapenzi ni uchizi, lakini leo Nesi anafika hapa. Alipofika akamwona mchizi Joshua, ikabidi aulize, we, kumbe unaishi hapa? Jamaa akasema ndiyo, mimi nafanya kazi hapa za ndani. Madamu ikabidi aulize, je, mnafahamiana? Dada akasema ndiyo, namfahamu, huyo ndiyo baba wa mtoto wako. Madamu akasema ilikuwaje? Bwana siku hiyo mwamba hapa alienda zake hospitali, akasema nimekuja kuuza mbegu za kiume ili mradi niweze kupata pesa. Akasema sawa, hiyo huduma hapa tunaitoa, lakini unatakiwa ufanye vipimo, na kwa kuwa vipimo vyako hapa vinaonyesha viko sawa, basi tutakupangia tarehe uje kutoa mbegu. Bwana huyu mchizi kumbe ndio alitoa mbegu na mbegu hizo akapewa bosi wake bila yeye kufahamu. Anasema nilifanya hivi ili niweze kupata pesa za kuweza kuisaidia familia yangu. Dada asema we, ina maana kwa nini hukuniambia kwamba una matatizo? Akasema hapana, unajua kuna vitu vingine sio vya kukueleza, lakini niliweza kwenda kuuza zile mbegu ili mradi niweze kupata pesa. Dada akasema basi sawa, lakini ndani ya moyo wangu kuna kitu. Kitu gani? Ambia tangia ile siku ya kwanza ambayo ulikuwa unaingia katika chumba changu, unanipetipeti na vitu kama hivyo, ukweli ndani ya moyo wangu tayari nilikuwa nimeshakupenda. Kwa hivyo kama zile mbegu zilikuwa ni za kwako na huyu ni mtoto wako, basi haina shida, mimi na wewe tuweze kuoana na tufunge ndoa tuweze kulea mtoto wetu. Lakini mimi najua hata wewe unanipenda, kwa sababu siku moja niliona kitu fulani. Kitu gani? Bwana mchizi alikuwa hapa jikoni anaongea na simu, asema yani kuna mwanamke ambaye nampenda, ni bosi wangu, lakini naogopa kumweleza. Kwanza amenizidi umri, alafu ndio hivyo ni mkubwa kidogo, lakini moyo wangu umempenda sana. Dada akamtazama akamwambia, sikia, umri sio tatizo, kwa kuwa tumependana basi tunaweza tukaingia katika ndoa. Je, uko tayari? Mchizi akasema yes. Nesi akafurahi, mama naye yuko pembeni hapa, wote wamefurahia. Kwa maana hiyo tayari watu hawa wawili wanaenda kuungana moja kwa moja na kuwa mke na mume. Bwana mama anasema jamani, mimi natoa baraka zangu kwa hiko ambacho kimetokea hapo, lakini mnihakikishia kwamba ndoa itapita. Dada akasema haina shida mama, ndoa itapita tena kwa wakati bila tatizo. Akasema sawa, hivyo ndivyo ambavyo mnatakiwa muishi, na mimi nimeweka baraka zangu juu yenu. Bwana, movie yetu inaishia hapa. Kwa mchizi Joseph anaenda kumuoa moja kwa moja bosi wake, kwa kuwa yule mtoto ambaye yeye ndio alienda kuuza mbegu, basi mbegu zile alizinunua bosi wake. Bwana, kuna funzo kubwa ambalo linapatikana katika movie hii, lakini jambo la kwanza kabisa ni kwamba kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga basi lazima kitimie. Yaani katika maisha kuna mipango yako alafu kuna mipango ya Mungu. Kile kitu ambacho Mungu amekupangia katika maisha yako basi siku moja lazima kitatokea, hata kama kitachelewa hiko kitu, lakini kama kimepangwa lazima kitokee. Lakini jambo la pili, acha kumuumiza yule ambaye unampenda katika mapenzi, kwa sababu siku moyo wake ukichoka Basi anaweza akalipiza jambo kubwa sana kwa upande wako. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.